ThankyouJESUS. Viewers all over the world, I welcome you again to God's channel. Amen. First, we want to thank God for the grace and for the mercy of today. I know I've met you in faith. Amen. And also, I expect to see you in faith. Amen. So today, ama leo, yes, nataka niende niki ask people some questions to talk about Jesus. Amen. Because we live for Jesus. The Bible tells us in the book of Philippians 2:13 that it is Him who wills and works in us. Amen. In order to fulfill His purpose. Amen. So today, ama leo, we are in the streets. Amen. ThankyouJESUS. So let us find souls and speak to them. God bless. Thank you, Jesus. ThankyouJESUS. Tumepatana hapa hivi na our brother.
Is it, bro?
Poa. Poa fiti.
Fine.
So tungependa kwanza hata tujue unaitwa nani? Tupatie introduction, si ndio? So kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Solomon, Zanita Soul Concepts.
Solomon, the man of wisdom. Thank you, Jesus. So Solomon, ningependa kuuliza, are you born again?
Sasa mimi hiyo swali huwa na feel ni kama iko vague. Born again in which way?
Okay, thank you, Jesus. Born again in the spirit.
Siwezi sema hivyo though. Na believe kuna God. Fika hiyo level ya niko born again, like niko committed completely kwa nini?
Okay, thank you, Jesus. Tukiangalia in the book of John chapter 3 verse 5, Biblia inaendelea kutuambia ati no one can see the kingdom of God unless he is born again by the water and the spirit. Amen. So if you confess with your mouth that Jesus Christ is Lord and you believe in your heart, then you will be saved. Apata. So kukuwa born again, kwanza ni ku accept Jesus Christ as Lord of your Savior. You are the person who mwenye anaweza save people in the spirit, it is only Jesus, because he is above all spirits. Amen. So tukiwa tumefika hapo hivyo, umeelewa?
Nimeelewa hadi hapo.
Now are you a believer? Now are you born again?
I'm a believer. I'm a believer. Na believe Jesus alikam na akadie for our sins. Na believe is the Son of God. Na ndio ufike kwa God, you have to go through him. Unaona? So yeah, kama ni spiritually ndani, I can confess I believe in Jesus. What I say, si ati nasema ati tufurahisha nini, but I believe so. So if that is the thing, then I'm born again.
Thank you, Jesus. Question nyingine ni, do you follow God's commandment?
Not 100%.
Kuna zile zenye unaangukanga tu unapata umeanguka, so huwa tu follow zote.
Au watu follow zote. Unajua tungekuwa tunazifollow zote, I think sisi wote tunataka kuzifollow. Ni ile tu sasa subconsciously tu unapata una backslide tu in some sort of way. Si kupenda kwako ama nini. Yeah, but najaribu.
Kweli kweli kabisa. Hiyo ni mzuri. Reason nimeuliza hiyo swali ni juu the Bible tells us if you love me you will obey my commandments, ndio? So juu tunapata huwa tunaanguka into these commandments. So ile time yenye tumeanguka ama ile time yenye wewe umeanguka, what do you do? Ama what are we supposed to do?
I think ile time umeanguka personally, inabidi unajiuliza if what mali umeangukia, you have to recognize shida imetokea hapa, umeangukia hapa, what can you do about it next time? Ndio usirudie the same cycle. So I think ukianguka you just recognize that umeanguka, and kama unaweza you pray for forgiveness because you are not perfect, we are human beings.
Kweli. ThankyouJESUS. Viewers all over the world, najua tunaendelea in conversation. So pia wewe nataka kujiuliza mahali uko, can a true Christian fall into sin? Let us tujibu your question according to the Bible, si ndio?
Kweli.
A true Christian, according to the Bible.
Can a true Christian fall into sin?
Aha. I think Bible sisomi sana. According to the Bible venye mi na interpret, a true Christian, a really really true Christian is already sinful, because the moment you're being born as a descendant of Adam and Eve, you're already a sinful person. So unaona, so hatuwezi escape hiyo swali. A true Christian can sin because devil ako hapa nje mazee na ana push.
Ah, ni kweli. The Bible tells us in the book of First John that if you confess that we are not a sinner, then we'll be liars. Ndio? And the truth of God will not be in us. Si ni kweli? So viewers all over the world, hata mi wanaanguka, but ile time yenye unaanguka, what I do, what I personally do, I don't run away from God. Ni kweli? Juu God knows our weaknesses. Unapata? Remember, Mungu kitu huwa anafanya. Thank you Jesus. Huwa ana forgive your sins. Juu the moment umekuja kwake, umekuja in repentance. So God forgives your sins and then he forgets no more. So hapo mahali umeangukia, unaamka tena unaendelea na safari hapa. Tumetuambia unaitwa nani?
Naitwa Solomon.
Solomon. Thank you Jesus. So Solomon, ungependa kuambia nini viewers, our generation?
Mi ningependa kuambia wasee manze, God is real. Mi nishamuona kwa life yangu. Hata sasa tukipatana na wewe hapa, I think ni God amekuleta kwa life yangu kuleta juu.
Thank you Jesus.
Juu personally I'm going through some nini, but kuna some hope umeniongeza kwa hiyo, unaona. So God yuko. I know hii generation kuna watu wengi sana wanajaribu kutuambia, kutugonganisha ati oh, sijui nini, God hayuko, hii mbona ili happen hivi, but yeah, God ako manze. Believe in God. That is all I
Ah, thank you Jesus.
believe.
Kweli kweli kabisa. Wewe uende na Jesus. Jesus is with you, si ndio?
Thank you.
God bless you. Ah, shika ingine.